Mimi naitwa Janet Mawinza, ni mkurugenzi wa shirika la wanawake katika jitihada za kimaendeleo ambalo ni shirika linalofanya utetezi wa haki za wanawake, watoto na vijana na makundi maalum. Kwanza niwape jinsi ambavyo nilikutana na Women Fund. Tulikuja kama volunteer wa kufanya usafi. Tukiwa kwenye hali hiyo ya kufanya usafi, ndio likaanzishwa masuala ya rushwa ya ngono, kwa maana jamii inatakiwa kupata uelewa kuhusu masuala ya rushwa ya ngono. Mimi pia nilikuwa kama raia wengine au wanajamii wengine, nilikuwa napambana na rushwa ya ngono bila kuijua. Nilikutana nayo toka enzi na nipo kazini, na ikanisababisha pia nikaondoka kazini, lakini nikakutana nayo sehemu nyingine mbalimbali, unaona, za kupata huduma, lakini nilikuwa sijui kama napambana na rushwa ya ngono. Kwa kweli kukutana na WFT wamenifanya nimeijua, kumbe ninachokutana nacho ni rushwa ya ngono. Kwa kweli nililia sana siku ya kwanza. Nililia sana pale WFT nilipopata elimu ya swala zima la rushwa ya ngono, kwa sababu mimi mwenyewe imeniathiri, na haikuniathiri mwenyewe, ikaiathiri mpaka familia yangu, kwa sababu mahali ambapo nilikuwa natakiwa labda niondoke mimi mwenyewe kazini, kwa kuwa nilikuwa nafanya kazi shirika moja na mume wangu, ilibidi tuondoke wote wawili. Nikasema naam, nahitaji kuifanyia kazi, jamii ielewe, ivunje ukimya na ipambane. Ni kweli nilivyopata hapo, kitu cha kwanza ni kuwa kwenda kuwaelimisha wenzangu. Baada ya kuelimisha wenzangu, nikaielimisha na familia yangu. Na ni kweli nilisaidia, kwa sababu kuna mwanangu alikuwa anaenda kukutana na rushwa ya ngono field, alipambana akatoka salama. Lakini wanajamii wengi wakasema tunaiongelea rushwa ya ngono, lakini mnavyoiongea hivyo, mbona tunaona shuleni mmefika? Tukaambia shuleni tumeshaanza klabu, lakini pia na wenyewe tutawapelekea hii elimu. Kweli kuanzia hapo sasa ndo likawa chimbuko la kampeni ya Safari Salama, kwa sababu tukaingia shuleni tukatoa elimu ya rushwa ya ngono. Baada ya kutoa elimu ya rushwa ya ngono, watoto wakasema, mnajua kama rushwa ya ngono sisi kwetu ni zaidi. Tukaambia, mnatuambia ninyi ni zaidi kwa namna gani? Wakaeleza namna ukatili ulivyo nyumbani, wakauelezea namna njiani, wakaelezea shuleni, wakaelezea. Mwingine anasema hii kusafiri sisi kutoka nyumbani kwenda shuleni na kutoka shuleni kurudi nyumbani, hapa katikati ndio moto. Anakuambia kwanza hatuna amani, ukitembea ni miruzi, ukitembea ni kuitwa, ukiitika tatizo, ukinyamaza shida. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kweli sisi baada ya kuwasikiliza wanafunzi na wakaieleza hali halisi ya shuleni, tukasema ipo haja ya kukutana na wanaume sasa. Tuongee na wanaume kilio hiki ambacho jamii inakitoa. Kilio hiki inaonekana kiko kwa upande wa wanaume. Tukajipanga, ndipo tulipoanza kwenda kwa madereva wa bodaboda, tukaenda kwa madereva wa daladala, tukasema hawa ndio wabadilike sasa. Badala ya kuwa wao ndio wahalifu au wao ndio wa kulalamikia, wao ndio wawe walinzi wa watoto.
Kwanza kwa jina naitwa Sajidi Yazidi Saidi, ni katibu wa bodaboda wa Umoja wa Bodaboda Gongo la Mboto. Kwa kweli nashukuru Mungu kwa kupata hii elimu, maana kabla Wajiki hajatufikia kutupa hii elimu, bodaboda tulikuwa hatujui nini maana ya rushwa ya ngono wala ukatili wa kijinsia, tulikuwa hatujui kabisa. Baada ya bodaboda kupata elimu, kwa kweli sio mimi tu peke yangu aliyenufaika na elimu hii, ni wengi. Maana ukija kama kwenye kituo changu wamenufaika watu 67, lakini pia sio kwamba watu 67 ndio wamepata elimu peke yao, Ilala nzima wamefikiwa elimu. Mimi mwenyewe binafsi nashukuru kupata elimu hii, imenibadilisha sana. Nimeweza kujua rushwa ya ngono, badala ya kuijua nikaweka mikakati kwenye bodaboda zetu wa kuweza kuipinga hiyo rushwa ya ngono. Leo sisi tumejiwekea system pale kwenye kijiwe chetu, tumejiwekea system ya mfuko wa kuweza kumlinda mtoto wa kike mwanafunzi na mtoto wa kiume pia mwanafunzi. Ule mfuko kila mwanachama anaweka shilingi 1000 kwa siku. Kwa hiyo sisi tukaweka utaratibu wa kutoweza kuona tena Mtoto wa kike au wa kiume mwanafunzi amesimama, yana anasagaa hapa. Akishaonekana pale, dereva atamfuata, atamuuliza unamsubiri nani? Kama maelezo yake hayatokuwa yanajitosheleza, bodaboda yule atambeba, atampeleka nyumbani kwao. Lakini akishafika nyumbani kwao, sio kwamba dereva kamfikisha tu afu karudi, la, kuna vitu ambavyo atakuja navyo kutuelezea sisi kwamba kweli nimemfikisha nyumbani kwao. Atakuja na namba ya simu ya baba, namba ya simu ya mama, ya mlezi au jirani, ambaye ataweza kufika huku akatudhihirishia kwamba kweli fulani kafika, alafu tumempokea, tunashukuru. Yule akishafika sasa, yule dereva kuna fomu anasaini. Ile fomu anasaini amempeleka nani, amempeleka wapi, na amempeleka lini, na ni hatua gani. Mfano tukisemea hatua, nazungumzia kama mfano ukitoka hapa na Kariakoo, sasa ni sawa na kutoka hapa na Majoe, kutoka hapa na Chanika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunakuwa tunapima ile ruti aliyoenda inaweza ikagharimu shilingi ngapi. Ule mfuko unatoa ile pesa unampa, baada ya kusaini ile fomu, ule mfuko unatoa unampa. Kwa hiyo wakati tunaendelea hivyo, tumejikuta wale watoto wa kike na wa kiume wanafunzi hawateseki tena mahali pale. Lakini pia tukaweka system, dereva bodaboda yoyote wa Ubona asiyeweza kumsaidia mwanafunzi au mtoto wa kiume asiyeweza kuzuia rushwa ya ngono ikitendeka mbele yake, especially pale kwenye eneo letu, ni bora aache kitambulisho. Adhabu ya kitambulisho ipo, lakini inaweza kuwa adhabu kubwa pale mtu anapokuwa ameshindwa kumsaidia mtoto wa kiume au wa kike kwa ukatili au kwa rushwa ya ngono.